Wapiganaji wa kundi la kigaidi Al-Shabaab wameshambulia gari la polisi mashariki mwa Kenya na kuwaua maofisa wawili na raia mmoja, wakidai kuishinikiza Kenya kuondoa vikosi vyake kutoka kwa ujumbe wa kulinda amani wa AU nchini Somalia. Kwa mujibu wa kituo cha habari cha Aljazeera, wameeleza gari hilo aina ya lori lilikuwa likisafiri kutoka kambi ya Hayley Lapsset kuelekea mji wa Garissa, kilomita 120 kutoka mpaka Somalia, wakati lilipogonga kifaa cha kulipuka. Hii ni kulingana na taarifa ya polisi. Wanaeleza wapiganaji hao walirusha mabomu kwa njia ya roketi kwenye gari hilo na kisha kujirusha, ambapo mapigano makali ya moto yaliendelea. Redio Andalus ya Al-Shabaab ilisema katika matangazo yake, watu waliokuwa na silaha waliwaua wanajeshi wawili wa kikosi cha usalama cha Kenya na kuwajeruhi wengine kadhaa katika shambulio lililotokea mpakani mwa Somalia. Kundi hilo liliua watu 166 katika chuo kikuu cha Garissa mwaka 2015 na 67 katika maduka makubwa jijini Nairobi mwaka 2013. Lakini mara kwa mara na ukali wa mashambulizi ya Al-Shabaab nchini Kenya umepungua katika miaka ya hivi karibuni. Kundi hilo lenye mafungamano na Al-Qaeda linaendelea kufanya mashambulizi ya kuvuka mpaka kuishinikiza Kenya kuondoa majeshi yake kutoka kwa kikosi cha kulinda amani kilichopewa mamlaka na Umoja wa Afrika nchini Somalia. Al-Shabaab imekuwa chini ya shinikizo nchini Somalia tangu Agosti, wakati Rais Hassan Sheikh Mahmud alipoanza mashambulizi dhidi yao, akiungwa mkono na Marekani, kikosi cha mpito cha Umoja wa Afrika nchini Somalia na wanamgambo wa shirika wa eneo hilo. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.